Hussein MASSANZA, poa sana.
Naam. Nimepoa kweli.
Oh.
Tumepoteza mechi muhimu kweli kweli, lakini fearless kama ambavyo t-shirt yangu imeandikwa hapo. Tulienda kwenye mchezo tukiwa hatuna uoga hata kidogo. Wachezaji wetu wameonyesha dhamira ya kweli ya kile ambacho tunakitaka kwenye hatua hii ya nusu fainali kwenye michuano hii, na bahati mbaya sisi tuliitaka sana fainali, lakini fainali yenyewe imetukataa.
Fainali ndio imewakataa.
Fainali imetukataa.
Sio uwezo wenu uwanjani.
Tazama, kila kitu kilifanyika kwa nafasi yake. Uongozi uliandaa kila kitu, benchi la ufundi walifanya kazi yao, wachezaji leo wamefanya kazi yao kwa zaidi ya 100%. Lakini utaona hata goli ambayo tumefungwa ni mistake ambayo imetokea na tukaadhibiwa kwenye mistake hiyo hiyo, basi mechi ikawa imeisha matokeo hayo. Kwa hiyo tunajivunia kwa performance ambayo wachezaji wetu wameonyesha, lakini watu wanataka performance, watu wanataka matokeo ya ushindi. Yaani leo hii kama kuna mtu hakuwa na muda wa kuangalia mechi, akija baadaye akataka kujua matokeo, akiona mmefungwa 1-0, hata umuimbie wimbo gani kwamba unajua tulicheza vizuri, tulikamata game, tulidominate, hata kuelewa. Si mmefungwa, shughuli inakuwa imeisha hapo. Kwa hiyo sisi hatufurahii matokeo ya kufungwa, lakini tunajivunia kwa kile ambacho wachezaji wetu walikuwa wanajitahidi kukionyesha. Fainali tu yenyewe imetukataa. Sio sisi, ni fainali yenyewe ndio imetukataa.
Ile lugha ya kimpira wanaosema kwamba Singida Black Stars ataendelea kuwa mteja kwa Yanga Sports Club.
Wana haki ya kusema tu kwa sababu tumefungwa tena, lakini mimi naamini kwa ambaye anaangalia mpira anaona kilichofanyika, anaona namna game ilivyochezwa. Huwezi kusema ni mechi ambayo ilikuwa rahisi kwa upande mmoja. Tumewapa tough game, of course tumewa challenge sana. Ukiona mpaka mechi zinatoka red card mbili mbili, inakupa picha kwamba mechi ilikuwa ina tension pande zote mbili. Wachezaji wote walikuwa kila mmoja anaitetea klabu yake. Kwa kadi mbili ambazo zimetoka kutoka leo hii kwa Morris Chuku pamoja na Mohamed Damaro Kamara. Hamna mtu wa Yanga anaweza kumtaja Kamara majina matatu.
Ni wewe peke yako.
Sema Mohamed Damaro. Mohamed Damaro Kamara haukuwa mchezo wa kiungwana. Lazima tuseme kwa sauti kubwa kwamba haipendezi wachezaji kuhatarishiana maisha mpaka kupewa kadi nyekundu. Ni tukio baya ambalo lilifanyika, halipendezi kwenye taswira ya mpira, lakini hata jukumu la ulinzi kwa afya na usalama wa mchezaji mmoja lipo kwanza kwa mchezaji mwingine kabla ya mtu yeyote pale uwanjani. Kwa wachezaji wetu, of course tukianza na mchezaji wetu Morris Chuku ambaye tuko naye bado kwenye timu, hilo jambo ataambiwa kwa namna ambavyo inaonekana inafaa, lakini kwa mchezaji wetu ambaye yupo Yanga kwa mkopo
Yetu unaipenda afu ambao na kama kusema usipende kumtaja taja na alikuwa shilingi ngapi vile?
Mohamed Damaro, ni mchezaji wetu. Kwa sababu ile 5,000 alinitunza tu kwa sababu alisikia raha wakati anamuona Damaro anafanya vitu vyake. Kwa hiyo na sisi kwa mchezaji wetu Mohamed Damaro tutajua tu namna ya kuwasiliana na uongozi wa Yanga, kuwaeleza namna ya kuongea naye ili awe na mchezo wa kiungwana. Kwa sababu sisi tunaamini kwenye kauli mbiu ya play fair be positive. Tucheze mchezo wa kiungwana, kila mmoja aondoke nyumbani akiwa yuko salama, tukutane kesho tuweze kucheza tena. Hiyo ndio tafsiri. Lakini mwisho wa siku matokeo ndio hayo, tunajipanga kwa ajili ya wakati mwingine.
Pia ukiachia hawa ambao wamepewa red card kwa maana ya Chuku pamoja na Damaro, mchezaji wenu Andy Kofi vipi? Ripoti daktari inasemaje?
Again, mchezo wa leo haukuwa mwepesi. Tension ilikuwa kubwa, game ilikuwa physical sana. Ukitazama namna ambavyo hata majeraha ambayo yamesababishwa na mchezo huu. Nimependa muuliza taarifa ya Andy Cyril Kofi, Andy Cyril Habib Kofi. Ni mchezaji ambaye alikuwa na uhai sana kwenye kikosi chetu leo hii. Ametoa 100% ya uwezo wake kuhakikisha kwamba timu inakuwa iko salama eneo la ulinzi, na akatendewa madhambi ambayo yamempeleka nje. Sasa kwa mujibu wa taarifa ya daktari wetu wa timu ambaye amefuatilia maendeleo yake, kwanza mchezaji tunapozungumza usiku huu yuko hospitali. Yuko hospitali, hakuweza kupatiwa huduma ya kwanza ya kutosha hapa kwa sababu haikutosha, alikuwa anahitajika apate attention ya haraka ya madaktari. Kwa amepelekwa kwenye hospitali kwa jirani hapo kwenda kuangalia maendeleo yake, na kwa taarifa za awali bega lake linaonekana lina shida kubwa, shida kubwa. Nasubiri kuona ripoti ya daktari kamili asubuhi, akituambia sasa madaktari wamesemaje na wameshaurije, na kama anahitaji kufanya upasuaji au jambo lolote tutakutolea taarifa. Lakini again haya mambo hayapendezi kwenye mpira. Mpaka kuvunjana mabega, haiwezi kuwa mechi ya kiungwana. Lakini mwisho wa siku kila timu ilikuwa inapambania malengo yake ya kwenda finali, na ndio ushindani ulivyo. Kwa mechi mnaenda kushindana, mnashindana kweli uwanjani. Hata mkipoteza au mkishinda mnasema hii mechi tumeshinda, lakini mechi kweli kweli. Ndicho kilichotokea. Haya mengine yote inawezekana zikawa pia ni ajali za kawaida zinatokea.
Kama ni za makusudi basi tunaziendelea kuzikemea kama ambavyo tumekemea zile
Umetishwa na kinyago ambacho mlikichoma wenyewe. Watu wanasema huwezi kutishwa.
Fears. Hatuwezi kutishwa na kinyago tulichokichoma wenyewe. Ule ni msemo ambao unamaanisha tuna ujasiri wa kwenda kushindana na yeyote, hata yule ambaye tuko naye karibu kabisa. Kwa namna ambavyo watu waliona labda kuna movement ya wachezaji tumeruhusu kwenda kwenye timu ya Yanga, basi wategemea mechi leo itakuwa ni mechi rahisi. Kitu tumeonyesha sisi tuna quality. Hicho tulichokuwa tunakifanya ni ku showcase kwamba tuna quality za namna gani. Yaani leo hii hata aondoke nani kwenye timu ya Singida Black Stars, iwe kwa mkopo iwe kwa biashara, bado ukikutana na Singida utajua umekutana na Singida Black Stars. Umeona Pipino?
Wanakuja pia Lanso.
Leo vijana wetu wawili wapya wamepata nafasi ya kucheza. Abdallah Saidi Lanso pamoja na Pipino. Hawa wameanza na wameonyesha japo hawakupata muda wa kutosha kukaa na timu, lakini quality yao imeonekana leo uwanjani. Mechi kubwa wanazima vizuri. Tunafurahi kuona tumeleta mali kweli kweli. Na kanuni ni ile ile, samaki mkubwa na meza samaki wadogo. Kwa hiyo hawa wachezaji wametoka KMC, walikuwa wanafanya kazi nzuri sana pale KMC. Umefika wakati wao wa kuja kwenye level ya kimataifa. Kwa sababu KMC mpaka ije icheze mechi ya kimataifa. Mama Samia atamaliza muda wake madarakani, atakuja mwingine atamaliza muda wake madarakani, labda mpaka ibadilishwe jina ndio inaweza ikaje.
Kinachozuia nini?
Hawana mipango tu. Sasa wewe chukuchuku ndio CEO pale, sijui msaidizi, watakuwa na mipango gani ya kuja kucheza?
Kupa wachezaji wa kaya.
Hajanipa, nimechukua. Usitaki kumtengenezea huruma. Hajanipa. Leo hii tuchukuchuku timu yake ambayo inaenda kupigania kushuka daraja, atoe mchezaji kama Abdallah Saidi Lanso, T Lanso kabisa, kwamba nimekupa MASSANZA. Timu ambayo ina hatihati ya kwenda kushuka kabisa, kutokomea huko kusikojulikana, inipe Pipino. Tumeenda tumesema hawa ni vijana ambao wanastahili kucheza Singida Black Stars. Tumewachukua, tumewaleta hapa. Leo tumeanza kuangalia kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na tutaendelea kuangalia kwa mujibu wa mipango ya benchi letu la ufundi. Wataangaliwa kwa ukaribu na wataingizwa taratibu kwenye timu. Kwa ni rasmi, Pipino na T Lanso ni wachezaji wa Singida Black Stars wenye wivu wa jinyonge.
Nyonge tena.
Maana baada tu ya kusikia sikia tetesi nimeona kuna watu wakaanza kuandika huko, Pipino sijui kuna wakala gani, sijui kafanya nini. Imeisha hiyo. Wanatuletea stori za wakala leo.
Kwenye mali ya Singida Black Stars.
Yaani leo wanatuletea kashashoniwa mpaka na jezi, kashapewa namba yake. Ameshafanya mazoezi na timu. Wanatuletea habari za wakala leo. Sijui kampuni gani imefanya nini, ya wapi hapo. Tayari Pipino amesha saini mkataba wa awali na Singida Black Stars pamoja na Abdallah Said Lanso. Wote hawa mambo yakienda vizuri, usajili wao unaweza kukamilishwa muda wowote sasa.
Mimi pia niwape hongera Singida Black Stars na macho. Nilizungumza siku moja na Deus Kaseke, akasema mtu ambaye anasajili wachezaji Singida Black Stars ana macho. Lakini hiki ndicho kitu ambacho wadau wengi wa soka na mashabiki wanakiomba. Lakini tumeona pia maingizo mapya kwa maana Kheri Sebo, lakini pia Abdulmalik Zakaria Adam, tumeona amekuwa na performance nzuri na katika michuano hii, licha ya kwamba leo ameshindwa kutinga hatua ya fainali, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye ameonyesha mchezo bora. Hii ni mara ya pili kuchukua tuzo katika michuano.
Yale yale. Kwanza kwenye eneo la usajili, hakuna timu Tanzania yenye uwezo wa kusajili vizuri kama Singida Black Stars. Haipo. Haipo. Haya maneno nayasema kila siku, watu wanafikiri nayazungumza tu kuwasifia. Hakuna timu yenye jicho zuri la usajili inayojua kusajili wachezaji kama Singida Black Stars. Awe mchezaji mzawa, wawe wachezaji wa kigeni, hakuna, haipo. Na uthibitisho mdogo wa hilo, acha tu kutajataja majina kwamba sijui mchezaji fulani, uthibitisho wa hilo, likikaribia kufunguliwa tu dirisha la usajili wanaanzia kwetu. Timu zote hizi waje waone tu wanajivimbisha vimbisha huko Singida, lakini huku nyuma wa kwanza wanaanzia kwanza Singida, bwana huyu tunaweza kupata huyu mkataba wake unaisha lini, tunaweza hivyo, kwa sababu tumesha prove zaidi ya mara moja kwamba tuna uwezo wa kuchukua mchezaji na akaja akaonyesha uwezo mkubwa sana. Sisi hatutegemei kumuona mchezaji aperform Yanga ndio tuweze tuende kufanya usajili, au tumuone mchezaji ameperform Simba ndio tukafanya usajili, ameperform sijui Azam ndio tukafanya usajili. Labda huku ambapo tunaona mchezaji huyu ni mkubwa kuliko timu ndio tunaweza tukaenda tukamsajili kama Abdallah Said Lanso.
Mchezaji mkubwa kuliko timu.
Of course ilikuwa profile yake iko juu sana, timu yake imemwangusha, hata na Pipino pia, hata Mashujaa Abdul Malik Seif Abdulmalik Karia, hata Sebo, lakini Sebo ni mchezaji ambaye bado ni mchezaji wa Azam, tuweke heshima hapo, anamalizia tu mkataba wake miezi 6.
Zakaria.
Alikuwa pale Pamba kwa mkopo. Sisi na Pamba tuna mahusiano mazuri, tumezungumza nao, tunasema tunamhitaji huyu kwenye eneo letu la ulinzi, wametupatia. Kwa hawa wote, kwa Pamba nitaweka heshima kidogo kwa sababu ni marafiki zetu, lakini kwa timu nyingine obviously ni wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa na ndio maana wamesaidia sana timu zao. Imefika wakati sasa tumewahitaji Singida Black Stars. Eneo la pili, baada ya usajili ilikuwa ni nini?
Tunazungumzia usajili.
Nikasema tuanze na usajili afu tutakuja leo lingine lipi? Tumeshasahau director. Ah, director anarekodi tu hapo ndipo. Kwa hiyo kimsingi ni hivyo. Kwenye eneo la usajili of course tumesha move na haishangazi kuona kila timu sasa hivi inaifanya Singida Black Stars kama ndo mawakala.
Nimekumbuka sasa. Kitu ambacho tulikuwa tunazungumzia pia kuhusiana na usajili wenu, inaonekana kwamba kwa anayesajili ana jicho la kuona wachezaji wazuri. Kwa nataja hapo wachezaji, lakini nikakuuliza pia kuhusiana na Abdulmalik Zakaria Adam. Performance yake amepata tuzo ya mchezaji of the years.
Kuhusu muungwana. Nilisema mwanzo, sisi Singida Black Stars tunaamini sana kwenye mchezo wa kiungwana. Tunaishi ile kauli mbiu ya play fair be positive. Na ndio maana mwanzoni mwa haya mahojiano nilikwambia Jeni kwamba tunakemea vikali tabia yoyote ile ambayo inaonyesha si mchezo wa kiungwana, red card ambazo zikitoka kizembezembe kama hivi watu wanafanyiana visa uwanjani, tunazikemea. Tunajua malengo yalikuwa ni kupambania timu, lakini pia lazima tulindane uwanjani pale. Hiyo ni muhimu kwa wachezaji wetu. Kwa ukimwona mchezaji anachukua tuzo ya fair play, tafsiri yake ni kwamba hicho anachokifanya ndicho ambacho Singida Black Stars tunakiamini. Kwa hiyo tunampongeza mchezaji wetu Abdul Malik, amekuwa muungwana sana kwenye michuano hii, kupata tuzo mara mbili ndani ya mechi hizi tatu nne sijui, si jambo dogo, ni jambo kubwa kwa mchezaji, na tunamuomba aendelee kuzidisha nidhamu yake, na nidhamu yake itamfikisha mbali inshallah.
Sanza, nasikia baada ya nusu fainali ya kwanza jana kumalizika ya Mapinduzi Cup, nasikia simu ziliita kwenu, kuna mchezaji wenu anatakiwa eti.
Yupi huyo?
Wa timu zilizocheza jana, Simba na Azam, katika timu hizo mbili. Nasikia simu iliita kwenu.
Nataka mchezaji gani?
Sichuku.
Chuku naye anatakiwa.
Nasikia
Sasa watataka timu nzima sasa. Yaani tetesi za usajili bila kuitaja Singida Black Stars hazinogi. Yaani leo hii wewe angalia wachambuzi wote ambao wana afu kwa nini habari za wachambuzi huwa mpandishaji kwenye mitandao ya kijamii?
tunapandisha.
Sionaje habari za wachambuzi. Nikisema tu wachambuzi kidogo ampandishi, mnapeleka YouTube, mnaficha huko.
Sisi tunapandisha.
Iwafikie wajue kama tunaona.
Waambie jambo.
Ukipita kwenye kurasa za wachambuzi hawawezi kuweka tetesi tatu bila kuitaja Singida Black Stars. Yaani ili tetesi zinoge ni kuitaja Singida Black Stars na wachezaji wake. Leo utasikia mchezaji huyu anatakiwa hapa, utasikia huyu anaenda Singida, utasikia huyu Singida haendi tena, anataka alipwe, utasikia huyu bwana amegairi, ameona tu arudi tena Singida. Mtu huyo huyo mmoja au wachambuzi wale wale, story moja wanaiandika mara nne kwa kutofautiana na wanataka watu waziamini zote. Nitafafanua. Yupo mchambuzi mmoja, nitamlindia jina lake, nitamuhifadhi. Asubuhi anaamka anasema Singida Black Stars imebadilishana wachezaji. Wawili wanaenda huku, wawili wanarudi huku.
Maana wanaenda Yanga.
Mchana wake wa siku hiyo hiyo anasema wachezaji wa Singida wanaenda, wachezaji wa Yanga wamegoma kwenda, asio wanataka kulipwa kwanza, wanataka kuvunja mkataba, hawataki kutolewa kwa mkopo. Baada ya jioni jioni pale saa 10 saa 11 story inabadilika. Damaro amekubali kwenda, Tchakei amekataa. Unaelewa? Usiku wanasema wachezaji wale sasa wamegairi, wamekubali sasa, wamelegeza masharti, wanataka kurudi Singida Black Stars, wako tayari kucheza kwa mkopo. Unabaki unajiuliza, huyu mtu anafanya kazi idara ya habari ya Singida Black Stars, au huyu mtu anapotoa taarifa hiyo hiyo lakini yani kwanza yeye ndo anatoa alafu anakanusha yeye mwenyewe, alafu baadaye anathibitisha tena, alafu anakanusha tena, alafu anataka watu wamwamini. Hivi mtu anakuaminije? Asubuhi unasema hivi, mchana unabadilisha, jioni unarudia vile vile. Kwa ni kuhangaika na kuonesha kwamba wanafahamu vitu vingi, lakini mambo ya Singida Black Stars tunayafahamu Singida Black Stars, na Singida Black Stars haijawahi kuwa bahili wa taarifa zake. Yaani sisi katika timu ambazo hazina ubahili wa kutoa taarifa ni Singida Black Stars. Hatuhitaji msaidizi wa kututolea taarifa zetu kwa nje. Sisi wenyewe tunatoa taarifa zetu.
Yetu vizuri katika utaratibu wetu ambao tunaona unafaa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa tu ni nilikuwa natoa nyongo.
Lakini umeitoa na wataipata.
Lakini kimsingi mambo yote ambayo yanahusu wachezaji wetu, nani anatoka, nani anaingia, tutayaelezea vizuri tu muda wake ukifika, ila niseme tu sina taarifa yoyote ya kwenda Peter Morice Chukwu kwenda klabu yoyote, sina mpaka sasa kulingana na duka la habari, lakini sidhani pia kama ipo hata kwenye taarifa kuu nikisikia hata fununu. Kwa hiyo lakini zikiwepo, maana yake inaweza ikaja ofa nzuri. Sisi wachezaji wetu mtu akifika dau zuri tunauza, wala hatuna shida. Kama unamhitaji kwa mkopo, mwalimu akasema hayupo kwenye mipango yetu, tunakupa. Si hatuna hiana. Si hatuna hiana, ukimtaka unapewa katika utaratibu ambao sisi, yani sisi tunatoa wachezaji kwa demand zetu wenyewe, kwa terms zetu wenyewe. Kwa hiyo nisiseme kwamba hawezi kutoka au atatoka, lakini sina taarifa hiyo mpaka nitakapopata.
Saa ngapi kesho?
Sana hata sina. Hapa yenyewe hapa mimi ila tu sijui tunaondoka saa ngapi.
Maana ukitoka tu hapa Mapinduzi Cup waya
Nasubiri taarifa ya mratibu wetu, lakini hatuwezi kuondoka tukamwacha mchezaji wetu ambaye yuko hospitali, Andre Cyril Kofi. Tukipata taarifa yake kama ataendelea vizuri tutaondoka naye. Kwa bado sijui. Yaani hapa naenda kulala sijui naondoka saa ngapi. Ila simu yangu naika sauti. Naweza kama naondoka narudi saa 3 hapa asubuhi. Tutakutana Dar es Salaam.
rasmi ni Azam FC na Yanga Sports Club fainali NMB Mapinduzi Cup 2025. Unatazamaje mchezo wako kwa uchache kidogo?
Of course itakuwa ni mchezo mzuri na yeyote atakayeshinda itakuwa amestahili. Tazama Azam safari yao mpaka wanafika fainali haikuwa nyepesi. Ni timu ambayo imeshindana kusema kweli. Tumekutana nao hata sisi tumecheza nao, mechi ilisha kwa sare, lakini tunajua ugumu wao. Kadhalika Young Africans nao pia of course wana uzoefu wa kucheza mechi ngumu na wataenda kutoa matokeo mazuri. Kwa wale walioko Pemba watafaidi Mapinduzi, na mimi kama balozi wa Mapinduzi Cup, hii hatujawahi kusema, mimi Ali Ibwe Ahmed wote mabalozi. Hatutatoa taarifa kwa umma, lakini sote mabalozi na ni mabalozi wazuri wa Mapinduzi. Tunaombea mchezo uende vizuri, na atakayeshinda ashinde kwa halali, apate ubingwa wake, tukutane Dar es Salaam. Na hapa hapa nichomekee taarifa, timu yetu ikiondoka kesho itarejea Dar es Salaam, na itarejea Dar es Salaam kwa sababu za kiufundi. Kocha pamoja na meneja wetu mpya wameomba timu ipate muda wa kujiandaa kuelekea mchezo wetu unaofuata tarehe 25 tunacheza hapa mechi ya CAF kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya AS Otoho ya Congo. Walikuja hapa Zanzibar, tunacheza nao tena. Kwa sisi Zanzibar tutarudi siku si nyingi, mtatuona tena. Tunakuja kucheza mechi hapa ya makundi, mechi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo tunawakaribisha mashabiki wetu, tutakutana hapa tarehe 25. Lakini Dar es Salaam kocha anataka tupate mechi za kirafiki mbili au tatu hivi kwa mujibu wetu, ikipungua tutacheza pale mechi za kirafiki. Ni nani tutacheza naye tutawaambia, lakini tutakutana Dar es Salaam. Tupo sana huko nyumbani. Wana Singida mtusamee, tunawaandalia burudani. Tukimalizana na hizi vurugu vurugu na ratiba zinazotubana, tukija Singida tumerudi rasmi. Mwaka 2026 tumerudi rasmi na mechi tutakayocheza nyumbani tunacheza Airtel. Yani hiyo ni official. Tukirudi nyumbani, mechi yoyote ile ya nyumbani tutakayoenda kucheza, tutachezea uwanja wetu wa Airtel kwa sababu tayari uko kwenye hatua za mwisho kabisa. Yaani sasa hivi ni ukaguzi tu, tupewe certificate tucheze. Kwa hiyo tunaamini ndani ya wiki moja ukaguzi utakuwa umekamilika na tutapata certificate yetu. Kwa hiyo hapa mchezo wote wa nyumbani, mashabiki wetu tunaenda kukutana nao, tunawamiss sana. Tunawamiss sana. Ratiba zetu zimepangwa pangwa hapa, tunacheza sana away. Tukirudi nyumbani tutakutana nao nyumbani.
Kila la heri na pole sana kwa kupoteza mchezo.
Asante sana. Fearless. Mimi sipendi hiyo pole pole kwa sababu tumepoteza ndio, lakini haikuwa kinyonge.
Hongera kwa mchezo mzuri.